Utopolo, hapa ni makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young African, na leo ilikuwa ni siku ambayo ya kushangilia kombe ambalo Yanga wamekabidhiwa. Tumekuona jukwaani pale, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania Rayvanny amekupa kitu ambacho tunahitaji kufahamu kwa kina zaidi, ni bei gani?
Kwa sababu pale alikuwa na hesabu haraka haraka, sikuweza kujua ni shilingi ngapi, ila nitakapofika nyumbani naweza nikajua ni shilingi ngapi. Na nimshukuru sana Rayvanny, ni moja kati ya msanii mkubwa sana na ni moja kati ambao sikutegemea hata mimi, imekuwa kama ghafla binivu. Nimpongeze na nitaka nimpongeze pale juu, lakini sasa nimeshindwa kutokana, alikuwa na haraka, ila najua kwa sababu ligi imesimama, kwa hiyo sasa nitakuwa na kipindi ambacho nitakuwa nipo nyumbani, yani sina kazi yoyote, nitamtafuta mimi mwenyewe Rayvanny niende nikampongeze kwa hili. Kwa kweli anahitaji sifa na hii yote anasema kwamba ni kitu kingine, ni kujituma. Unajua, moja kati ya mtu ambaye anajituma kwenda uwanjani kwa kuipambania nembo ya Yanga, mmoja wapo ni mimi. Mimi napambana kiukweli, asilimia kubwa watu wengi wanakuwa wananisapoti sana kwa njia ya mitandao au hata ninapokwenda uwanjani waga wananiunga kama vile kiingilio, lakini sasa sikukata tamaa, hata kama sina pesa, lakini kwa najitahidi hivyo hivyo ili mradi nifike uwanjani. Unajua Yanga inapocheza mimi, yani aidha iwe Benjamin Mkapa, mimi kiukweli mechi za mikoani zinanishinda, ila ikiwa Benjamin Mkapa niko tayari kwa udi na uvumba na mali niende Benjamin Mkapa. Na kweli kumbe unachokitenda kumbe kinaonekana mbele za watu. Na niwashukuru nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari, bila nyinyi mimi nisingefikia mpaka level za kuona Rayvanny. Kumbe kazi ambazo nazifanya mimi kuitetea nembo ya Yanga na kuizungumzia Yanga, kumbe hizi klipu zinafika kwa watu husika na wananiona jinsi ninavyotoa zile punch. Na siku zote naongeaga kwa upande wa mashabiki, usikate tamaa. Mimi wapo mashabiki wengi nilikuwa nao, lakini mwisho wa siku ile mechi kwenda uwanjani wakawa nakata tamaa, wanasema kwamba kila mechi nitoe kiingilio changu mfukoni, kwa nakata tamaa, mwisho wa siku waendi uwanjani.
Hapo hapo Utopolo, ulitegemea hicho ambacho kilichotokea hapa jukwani hii leo?
Kiukweli sikutegemea. Na mpaka pale yani ilibakia kama dakika 10 au 5 chupu chupu niondoke, lakini Mwenyezi Mungu unajua kumbe siku zote anakuambia anaposema hebu endelea kusubiri subiri, ujue kuna jambo linakuja. Mimi kama dakika 10 kabla ya kuniona Rayvanny nilitaka kuondoka, lakini Mwenyezi Mungu akasema hebu sogea hapo mbele, najua kazi unazoifanya wasanii wengi wanaiona, watu wengi wanaiona, viongozi wanaiona. Kwa hiyo hebu sogea sogea mbele, kuna msanii mkubwa hapo yupo ndani ya jukwaa. Na kweli niliposogea mbele ya jukwaa, Rayvanny ameweza kuniona. Nilitaka kumpongeza, lakini sasa nafasi ile nimekosa, na mwenyewe alikuwa na haraka. Ila najua nitamtafuta siku yoyote, hata nyumbani kwake nitakwenda na niende nikampongeze. Kwa kweli nimshukuru sana, Mungu amjalie. Na mimi naomba kwa wale ambao wanaendelea kuniona, mimi unavyoniona nikiwa kama rais wa yote Tanzania, kiukweli sina mbele wala nyuma. Kwa hiyo wale watakao, kuna watu waga wananisapoti, Mungu atangulie, waendelee kunipa hekima hizo hizo kama wanavyoniona. Mimi najiitaga jeshi la mtu mmoja, huwaga natoka nyumbani pande za Majohe kwa kiingilio changu, nauli zangu, viingilio vyangu. Lakini sasa kumbe nyinyi waandishi wa habari, na ndio maana nyinyi waandishi wa habari hata mkinipigiaga simu mkitaka kuja nyumbani Majohe, huwaga nawaambia jamani, mimi niko nyumbani, njooni. Unaona, umefika unacho unanipa 2000, huna basi, lakini mimi nipo kama mwanajeshi, nipo hapa kwa ajili ya kuitumikia Yanga, ingawa silipwi, ingawa waga na waona watu wengi wanasema hili jamaa lingekuwa kama wangelipa hata upande wa hamasa kwa Dar es Salaam Young African ingependeza, lakini viongozi, mimi najua subiri subiri, ipo siku hata mimi, ipo siku mtakuja mnaniona napanda ndege, napanda mabasi, naenda mikoani. Lakini kwa hiki nilichokiona, jamani, naombeni waandishi wa habari, endeleeni kunipa kuniunga mkono. Mimi nipo pande za Majohe. Mkitaka kuja nyumbani kwangu karibuni. Popote pale wewe nipigie simu na nauli mimi nitakuja. Kama sina nauli mimi nitawaambia mimi nauli sina. Kwa hiyo nimpongeze sana Rayvanny kwa hiki alichokifanya. Sikutegemea, maskini wa Mungu. Kiukweli sikutegemea. Yep.
Kuna siku naona unaweza ukaja kuihama Yanga na kuelekea upande wa pili, wakianza kushinda upande wa pili.
Kila siku mimi naongeaga. Duniani hapa sina timu nyingine zaidi ya Yanga da Africans.
Mimi nilipenda Yanga toka moyoni. Nilipozaliwa pap mimi nikawa na shabiki. Na mimi sio shabiki wa mpira, mimi ni shabiki wa Yanga Da Africans. Na mimi sikulisiwa. Mimi nilipozaliwa nikaipenda Yanga kutoka moyoni. Sielewi hata babu yangu kama alikuwa anaipenda Yanga, lakini mimi nazungumzia nafsi yangu. Mimi sikulisiwa, mimi ni shabiki na tena sasa hivi mpaka nimekuwa mwanachama. Kwa hiyo Yanga hata kama imefanya vibaya, kama kipindi kile Yanga ikafanya vibaya, nilitoaga ile neno, lakini wana Yanga wakasema daima mbele nyuma mwiko. Huyu jamaa mwamba anaendelea kuipambania nembo ya Yanga, anapambana kiukweli, anatoa kiingilio. Angalia yale mavazi ninayopiga mimi, hakuna mtu anayepiga. Na ndio maana mimi nikifikaga Benjamin Mkapa, watu waga wananitambua kulingana kutokana na mavazi yangu. Wanasema rais wa Tanzania kashafika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuisupport Yanga. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, endeleeni kunisupport hivyo hivyo. Kwa wale mashabiki ambao walikata tamaa, mimi naomba na wao wanyanyuke huko walipo, wafate nyayo zangu. Hakika Mwenyezi Mungu amenionyesha nia na sitokata tamaa, daima mbele nyuma mwiko, nitapambana iwe Benjamin Mkapa na kule Tanga. Kwa hiki alichonionyesha Rayvanny, najua kabisa kiukweli hata mechi ya Tanga nilikuwa sina uhakika wa kwenda. Kiukweli kabisa nilikuwa sina hata uhakika wa kwenda. Lakini sasa kutokana na Rayvanny naweza nikasema kama amenipa supporter. Kwa sasa kesho Jumapili, kwa waandishi habari, kama mtakwenda Tanga, mkifika Tanga wasilianeni na mimi mjue nipo sehemu gani. Kwa Jumapili asubuhi na mapema nitapanda basi nitaelekea mkoani Tanga kuendelea kuipambania nembo ya Yanga.
Hapo hapo Utopolo, tunataka utupe dakika 2 ama moja, neno moja kwa Rayvanny, hicho ambacho alichokifanya hii leo. Una nini cha kumwambia?
Kwa kweli Rayvanny Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo huo huo. Kumbe klipu zangu aga zinamfikia na anaziona, na ni mwanachama. Najua Yanga na masapota wengi. Ukija Diamond kahamia Yanga juzi juzi, lakini alikuwa upande wa pili. Lakini mpaka sasa hivi na nasikia kashatunga nyimbo ya kwenye wiki ya mwananchi. Kwa hiyo siku ya mwananchi Diamond naye atakuwepo. Rayvanny, kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie. Mimi najua masapota wako wengi, la Mario tumemwona pale. Kwa hiyo mimi narudi kwa mtu ambaye ameweza kunipa moyo tena. Unaona bana, kuwa juu tena. Kwa hiyo Rayvanny Mwenyezi Mungu naomba amjalie. Ila nitaka nimshukuru. Kwa hiyo vyombo vya habari naomba kama mna namba ya Rayvanny mnaweza mkanitumia kwenye namba yangu ile ya WhatsApp, au anayekujua kwa Rayvanny naomba siku moja, maana najua ligi imeshaisha. Tukimaliza siku ya Jumatatu ligi itakuwa imeshaisha. Siku ya Jumanne, Jumatano kutakuwa hakuna kazi yoyote. Kwa hiyo hapo katikati, kwa sababu hakutakuwa na kazi yoyote, nitaanza kupeleleza kwa Rayvanny. Nikishapajua nitawapigia nyinyi waandishi wa habari, naombeni twende kwa Rayvanny. Niende nikampongeze, yani ndio hicho. Naombeni msikie hiki. Naomba siku ninapokwenda kwa Rayvanny nikipata namba zake, hata yeye mwenyewe akiopa klipu hii, nataka niende nikampongeze nyumbani kwake. Sijawahi kufanyiwa jambo kama hili, ingawa hata haja, na sitokwenda peke yangu, nitawapigia na waandishi wa habari, twende nyumbani kwa Rayvanny niende nikampe pongezi. Kwa kweli anastahili sifa. Sisi Wahehe tunasema nene ndilumba ila Rayvanny kwa hiki chumelia. Mzungu anasema thank you, thank you Rayvanny. Waswahili tunasema Mungu akushukuriwe Rayvanny na uendelee kuwa juu zaidi zaidi ya hapo.
Shukrani Utopolo.
Bwana, poa poa ndugu zanguni.